Jina naitwa Yohana Asa Mwashambwa, ni mtoto wa sita katika familia. Napatikana katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, kijiji cha Maenje. Nimesoma shule ya msingi katika shule ya msingi Maenje. Baada hapo nikafaulu kwenda shule ya sekondari Malangali. Kufaulu shule ya msingi nilipelekwa shule ya serikali, shule ya sekondari Malangali ambayo ipo wilaya ya Mufindi mkoani Iringa. Baada ya hapo nimesoma toka mwaka 2016 mpaka mwaka 2019 ambapo nimemaliza na matokeo yametoka, ambapo nilipata 1.7 nikiwa na hii zote. Kwa kweli matokeo nilitarajia yawe hivyo, lakini sio kwa kiasi hivyo mpaka sasa kama yalivyo. Nilichotarajia nitarajia kwamba nitafaulu, ila sikujua kwamba nitafaulu ufaulu wa kiasi gani. Mimi Mungu akipenda napenda kwenda kusoma masomo ya sayansi. Napendea sana kazi ya uinjinia. Kwa mimi najisikia vizuri, naona ni fahari pia. Kwa watu sikutegemea, lakini naona Mungu tu zaidi ashukuriwe kwa sababu ni bahati pia kutokea jambo kama hili. Mimi nawashauri wanafunzi wenzangu kwamba cha muhimu zaidi ni kusoma kwa bidii, lakini pia kusikiliza ushauri wa walimu. Lakini pia hata nidhamu ni kitu cha muhimu shuleni ambacho kinaweza kupelekea mtu kufanya na kupata ufaulu mzuri. Mimi ninavyodhani kwa shule kama za kwetu, mfano kama shule ya sekondari Malangali, kikubwa tofauti ipo kwenye miundombinu tofauti na shule za watu binafsi. Ukizingatia kwenye mambo ya maabara, mambo ya maktaba ni tofauti, kwamba ukiangalia vitabu havitoshi, vifaa pia ni tofauti, lakini pia hata walimu hasa wa masomo ya sayansi, walimu sio wa kutosha ulinganisha na shule za wenzetu, shule za watu binafsi ambapo walimu ni wa kutosha na wana miundombinu iliyoboreshwa zaidi. Kwa hivyo naomba serikali iboreshe zaidi shule zetu za serikali kwa miundombinu, pia walimu, lakini pia vifaa, hasa vifaa vya maabara. Mimi cha kuahidi wazazi na jamii kwa ujumla ni kwamba Mungu akipenda zaidi kwa masomo yangu ya kidato cha sita, cha tano na cha sita, Mungu akinisaidia matokeo yakiwa mazuri, na naamini nitafaulu vizuri. Darasa la saba nilipata wastani wa A nikiwa na A 3 na B 2. Hapo nilikuwa na A ya hesabu, A ya maarifa, A ya English, lakini nilikuwa na B ya Kiswahili na B ya science. Wakati matokeo yanatangazwa, mimi nilikuwa shambani na niliambiwa tu, na kwa muda huo nilifurahi sana. Baada ya hapo, hatua kwanza nilikimbia na kwenda kumwambia wazazi wangu kwamba nimefaulu na nimepata hii zote. Shauri vijana wenzangu walioko shuleni kwamba cha muhimu ni kusoma kwa bidii, lakini pia kufuata ushauri wa walimu ni kitu cha msingi ambacho kinaweza kumpelekea mwanafunzi yote kufaulu. Lakini pia nidhamu ni ya muhimu shuleni.
Mimi ni mama mlezi wa Yohana. Yohana ni mtoto wa sita katika familia ya Asa Mwashambwa. Yohana ni mtoto msikivu, anayependa kusoma na ni mtulivu kwa kweli. Mimi ni mama mlezi, lakini ananiheshimu, ananitambua kama mama pia. Ni mtulivu kwa kweli. Yohana ni mtulivu, anapenda kusoma kanisani, anapenda kumwomba Mungu pia. Sikutegemea kwamba atakuwa na matokeo kama, anamshukuru Mungu. Sikutegemea kama anaweza kupata A zote. Nilikuwa nategemea kama mwanangu nilikuwa namuombea afaulu. Lakini sikutegemea kama atapata hivi kama alivyopata hivi. Ninamshukuru Mungu. Najisikia vizuri sababu ni mpango wa Mungu. Namwombea kwamba kwanza amtangulize Mungu, asome kwa bidii, awe na moyo wa kuamini kwamba nikisoma tena bado nitaendelea kufaulu. Namwombea zaidi afaulu zaidi.
Mimi ndiye mzazi wa Yohana ambaye amefaulu katika shule ya sekondari ya Malangali. Mimi kama mzazi, baada ya kusikia kupata matokeo ya mitihani kwamba mwanangu ameshafaulu, nilijisikia furaha sana, kwa maana nilitegemea mwanangu afaulu, lakini kwa kiwango alichopata sikutegemea kama kingekuwa hivyo. Namshukuru Mungu kwa kumwezesha kuweza kupata kiwango kama hicho, maana ni bahati. Ni wengi ambao walitamani kuiona hiyo nafasi, lakini pengine wameshindwa, ni kwa bahati mbaya. Lakini na yeye pia sio kwa uwezo wake, nafikiri ni neema za Mungu ambayo imemsaidia kuweza kupata hiyo nafasi. Siku ambayo matokeo yametangazwa na aliponiletea kwamba baba nimeshafaulu, tulikuwa shambani, tulikuwa tukilima. Nilifurahi sana. Kwanza nilitupa na jembe. Jinsi nilivyofurahi. Sikuamini. Nikamwambia hebu rudia tuone, sema tena. Akaambia baba nimefaulu, nimepata wanu ya 7. Nikasema hongera mwanangu. Kwa kweli nilienda kumuwao kwa jinsi nilivyofurahi, maana sikutegemea kama atapata kitu kama hicho. Matarajio yangu kwa mtoto wangu, mimi kama mzazi namuombea aendelee Kukazana zaidi katika kusoma, isiwe ni mwisho, matokeo haya yasiwe kama ndio mwisho. Na ninachomuombea anakokwenda, alivyojitahidi kusoma alipokuwa hiyo shule ya sekondari Mlangali, basi hata akienda kwenye shule ya form 5 ajitahidi kama alivyoepukana na makundi yasiyofaa, basi akienda na huko ajitahidi kuchangamana na wale wenzake ambao naona kweli hawa watampeleka kwenye malengo anayoyataka. Jumla, katika hali yangu niliyotoka mimi kama mzazi, nimetoka katika hali ya umaskini, uwezo wangu ni mdogo sana kulingana na kipato changu. Kwa hiyo mimi watoto wangu wote wamesoma katika shule za serikali, hakuna mtoto hata mmoja ambaye nimempeleka kwenye shule ya private. Na namshukuru Mungu, wote wamejitahidi, wamefaulu, wamesoma katika shule. Kwa hiyo hata huyo alipofaulu, niona fuate mkondo wenzake ule walimopita, naye aende huko kwa serikalini. Kwa sababu kinacholeta shida serikalini si kusema masomo sio mazuri, kinacholeta shida ni upungufu wa walimu pamoja na vitendea kazi, ndio vinavyochangia kuonekana kama watoto hawafaulu, lakini watoto wanajitahidi sana, vitendea kazi ndio vinavyoleta shida. Mzazi kwa kweli alikuwa ananiambia changamoto zilizopo pale shuleni kwa ajili ya upungufu wa walimu, na nilikuwa nampa moyo kwamba kazana, kwa sababu kuna wenzako wanafunzi walio mbele yako, jaribu kushirikiana nao, watakupa changamoto pale ambapo unaona mwalimu hajakusaidia, shirikiana na wenzako, wanaweza kukusaidia. Na nafikiri alifanya hivyo, ndio maana amefikia mpaka hatua kama hiyo. Kama mzazi wa Yohana, mimi nafikiri jina linapopanda, na mimi nafikiri na mimi pia na mimi nimeshapata ni sifa mojawapo. Nafikiri na mimi ninapongezwa kwa namna nyingine, japo sikushiriki kufanya mtihani. Kwa hiyo mimi kama mzazi nafurahi kusikia kwamba jina linapanda. Kwa ujumla mimi hapa nyumbani ni mkulima anayelima mazao madogo madogo kama mahindi, maharage, kahawa. Ndio vitu ambavyo vinaniingizia pesa ambayo zinanifanya mpaka niwapeleke hata watoto shuleni. Nikipata ambacho kwa kweli nategemea kwa mwisho wa mwaka na kutegemea hali ya hewa. Sina kipato kingine zaidi ya hicho. Kama mzazi, ambacho nitampa Yohana zawadi, hakuna zawadi kubwa zaidi, hata ningempa milioni 10, ningempa milioni ngapi, kama zawadi ya kusema asante Mungu kwa kuweza kunifanyia tukio kama hii. Maana hiyo ni zawadi tosha sana. Hata ningefanya sherehe nikachinja mbuzi tukala, lakini haiwezi kulingana na neno kusema asante Mungu kwa kitendo ambacho umekitenda.